دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى.
الحمد لله الذي يكافي النعمة. الحمد لله الذي من تكلم سمع كلامه، ومن سكت علم ما في نفسه، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فعليه معاده. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا Muhammad صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم، سيد العرب والعجم. جسمه مقدس مطهر معطر منور في البيت والحرم. شمس الضحى، بدر الدجى، صدر العلا، كهف الورى، مصباح الظلم، جميل الشيم، شفيع الأمم، صاحب الجود والكرم. الله عاصمه وجبريل خادمه، والبراق مركبه، والمعراج سفره، وسدرة المنتهى مقامه، وقاب قوسين مطلوبه، والمطلوب مقصوده، والمقصود موجود.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
سيد المرسلين، خاتم النبيين، شفيع المذنبين، أنيس الغربيين، رحمة للعالمين، راحة العاشقين، مراد المشتاقين، شمس العارفين، سراج السالقين، مصباح المقربين، محب الفقراء والغرباء والمساكين.
اللهم صل على Muhammad.
سيد الثقلين، نبي الحرمين، إمام القبلتين، وسيلتنا في الدارين، صاحب قاب قوسين، محبوب رب المشرقين والمغربين، جد الحسن والحسين، مولانا ومولى الثقلين، أبي القاسم Muhammad بن عبد الله.
اللهم صل على Muhammad wa ali Muhammad.
ففي Thania ya ayuha almushtaquna binuri jamali sallu alayhi wa alihi almayamin wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndugu zangu wana ABC wenzangu, kaka zangu, wakubwa wangu, kusimama mbele yenu si kazi ndogo, lakini nilimwambia mmoja katika mashayikh, naomba usali rakaa mbili. Kusimama mbele ya vichwa kama hivi inahitaji ijaza. Sallu ala Muhammad wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa sharaf ya maulama na fadla ya viongozi na ihsan za walioandaa hafla hii na kuwepo kwa vijana ambao wapo katika kituo hiki, walezi, viongozi, mababa, mababu, makaka na maanko, itifaki imezingatiwa. Na mara baada ya hapo, napenda niwape salamu ya Allah tabaraka wa taala inayosema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Samahatu Sheikh Suleiman kapita katika kudadavua vipengele vingi vinavyohusu wale wanaotaharaj katika kituo cha ABC. Lakini mimi baada ya kuyapokea ya kwake, naomba nirudi nyuma, mtanisame, nitataja mtu mmoja mmoja, halafu tuendelee mbele na hafla yetu. Kikubwa na cha mwanzo kabisa ambacho nimekibeba juu ya kichwa changu, kikubwa kabisa, sio tahania, sio pongezi. Kwa vichwa kama hivi, naamini sitoanza na pongezi, nitaanza na pole. Naamini kwa nafsi zenu na akili zenu na mioyo yenu ya huruma, tukiingia katika ratiba ya kutoa pole inaweza ikafanana mwanzo, halafu tukafuata na kutoa pongezi. Sijajua Samahatu Sheikh kanipa dakika ngapi, lakini mimi nami ni msemaji kidogo, napenda kusema. Na maulamaa wanajua Nasiri anapenda kusema. Sallallahu ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Pole za kwanza, pole za kwanza ni za wale waliotoka Mashariki ya Kati wakaitazama Tanzania ikiwa ni nchi kwenye Mashariki ya Kati. Tunawapa pole mno. Pole ni kubwa sana ambayo inawaelekea Ya kutafuta wanafunzi mmoja badala ya mwingine kwenye majumba yao, kwenye makazi yao. Tunawapa pole kwa kuwa ilikuwa si kazi rahisi kumvuna kijana akiwa ndani ya malezi ya familia anayoishi katikati yake, ambaye ni Samahatu Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu amrefushie umri wake, Msaudi huyu, na Samaha Sheikh Abdurrahman ambaye mara kwa mara mnamuona akija. Hawa tunawapa pole. Ikhwan, pole hizi tunawapelekea kwa sababu ni watu walijitolea kuingia kwenye jamii na kutafuta na kuvuna baadhi ya vijana ambao watabeba ujumbe wa Thaqalain. Maumivu yaliyowakuta ni makubwa mno, hatari zilizowaelekea ni kubwa sana. Kejeli zilikuwepo, matusi yalienea, habari chafu kwamba makafiri waliovaa kanzu wameingia katika jamii kuwavuna vijana wetu. Wale tunawapa pole, kwa sababu mioyo, akili, fikra na nafsi zao zilisimamia ukweli ambao kila leo mmoja anaamini ukweli ule umetoa miale na umeenea. Walisimamisha ratiba za ufundishaji kwa lengo na krauni ya walimu wa walimu katika jamii. Walipambana. Mashehe wale walidiriki kufanya mengi ili wanafunzi wajaribu kubaki katika maeneo ya vituo vya dini. Hizi ni pole za waliotangulia, na waliofuata tusisahau kuwapa pole zao. Kina Samaha Sheikh Siraji waliokuwa wakizunguka katika nchi mbalimbali kwa amri ya viongozi wao kwa ajili ya kuvuna wanafunzi. Mengi yaliwakuta, walitahamal, lakini leo mavuno yao yanaonekana. Kuanzia Madagascar, kuanzia Shelisheli, Burundi, Rwanda, Komoro, Zanzibar, Zambia, ndani ya nchi ndio usiseme ni mikoa mbalimbali. Hawa tunawapa pole kwa sababu majeraha yao nadhani makovu mpaka leo yapo. Pole kwa walioona kwamba sehemu ya dini inafaa kwa wakati huu kuibeba kwa kila hali bila kujali mazingira. Nyumba zilikodishwa, watu wakilala kwa vifungu, watu wakiamka. Pole ni kwa kina Sheikh Salman, Sheikh Abdul Karim, kina Samah Sheikh Abdul Razaki. Na kwenda kwa stage, mtanielewa. Hizi ni pole kwa wao. Nakumbuka tukienda Mzambarauni, ni sehemu ya Pangani, Sheikh Abdul Karim sehemu anayokwenda kuchota maji ya kuoga yasiyoenea lita 3, na mtu mwenyewe mkubwa, Wale wanaojua Mzambarauni wanaifahamu, kina Sheikh Jafar. Ateremke bonde la mita si chini ya 40 akatafute lita 5 ya maji ya kuoga, sijui ni ya udhu au ya kufanya twahara zetu zile, lakini ateremke tu akatafute maji. Na kupewa pole, leo ukawa mwandishi mkubwa wa translation ya vitabu vya Kiahlul Bait. Tunatoa pole kwa kina Sheikh Abbas Marenji, mimi namuita Sheikh, akiwa kama ni kaka mkuu wakati ABC ikiendelea kushamiri Arusha. Sheikh Abbas alikuwa halali bila kujua mwanafunzi kala, mwanafunzi ana dawa ya mswaki, mwanafunzi ana blanketi safi au chafu. Tukilala naye huyu bwana kwenye chumba kimoja, lakini kwa sababu ni kaka mkuu mwenzetu alikuwa akilalia godoro 4 za sufi. Sallu ala Muhammad. Na kazi kubwa alifanya ili shekhe asiwe kwamba ni mtu atatafuta watu. Kila asubuhi Sheikh Abbas hugonga mlango wa Sheikh Abdurrahman na kumwambia shekhe, naomba nikufungie miwani yako isije ikadondoka. Basi anafunga miwani ya shekhe, anaangalia breakfast za wanafunzi ili watu wakae salama. Bwana huyu ilikuwa kila ukitoka ukienda chooni yuko kwenye sehemu ambayo kuna muswala akiswali kiamu laili. Swala ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ufinyu wa mazingira wa afrad waliopatikana kama talaba wa elimu ya dini uliwapelekea watu wakafungua vichwa, lakini bado pole zinaendelea. Nitakuwa naingia na kutoka, mtanifahamu. Inafikia ABC viongozi wake bado na okota, wala njaa, hawana sukari, lakini wakati mnabembelezwa muendelee kuyafaulisha masomo na kuwa kwenye mitihani mtafaulu. Tunawapa pole sana viongozi waliopambana kuweza kuhakikisha wanafunzi. Pole nyingine ni ya wale waliokuwa wakizunguka katika sehemu tofauti, kutoka sehemu ya kina Sheikh Siraji kuja sehemu ya kina Sheikh Abdurrazaki kuja sehemu ya sisi. Lakini leo mambo yametoa miale, ni pole kubwa, hakuna pongezi hapo. Pole ya kwamba leo wanapelekwa vijana maeneo, vijana ni wadogo, ndani ya miaka 2 waende wakaonyesha kuna Ahlul Baiti. Na kipindi kile ushia ni kama vile umemtusi mkweo, hakuna atakayekuelewa. Mnatangulizwa mbele, nyuma kina Sheikh Abdurazaki wapo, sijui kama walikuwa wanalipo hawalipi, wanajua wenyewe, lakini nyinyi mtapewa nauli, chakula mtakitafuta huko mnapokwenda. Hawa ni watu wa kupewa pole, waliotangulizwa watapewa pole na waliofuata nyuma pia vile pole zao zitafuata. Nakumbuka baada ya ratiba nyingi za KCMC Baada ya ratiba nyingi za mawazo, tukaenda kutafuta matunda Moshi mjini. Mimi na Sheikh Abdurazak ilikuwa tukipandishana baskeli, kwa sababu mbavu zangu mchanga sana, yeye akipanda kwa baskeli wakati wa kurudi, mimi wakati wa kwenda, kwa sababu kwenda ni mporomoko kidogo kwa kiwanja pale. Nakumbuka pajama ilimchanika, nikamwambia Sheikh, sasa tufanyaje hapa? Pajama imeshapasuka, maana ilikuwa tunapewa uniform za pajama na kanzu kutoka kwa Waarabu ili kuendelea kusoma. Sala ala Muhammad. Tunakwenda mpaka tunaingia Arusha na maeneo yake. Sijafika Kaloleni bado, lakini tuko Levalosi. Tunagawanywa kwamba sasa mkaonyeshe onyeshe watu mlivyovisoma. Tunafika Same, tunakutana na wahadhiri, tunafungua milango, akiwa Sheikh Abbas simuone na Sheikh Ali, hawa ni Wasame, ile jamii ya Kisame ielewe hivyo. Tulikaa Same siku 36 kwenye magesti, huku ukiwa unafanya subira kwa yanayoendelea. Swalla ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala
Ukizingatia mmetoka hauza alafu mko gesti, hizi ni pole, lakini kwa sababu mmetumwa na viongozi mnatahammali. Tumepokewa na bwana mmoja akiwa ni mkuu wa wilaya pale, akiwa Samboni Ombila. Tunafanya kazi siku 34. Nikiwa nakumbuka na bwana mmoja marehemu akiwa Ibrahim Zeni. Tunafungua milango ya Same. Mwenyezi Mungu ibariki Same, Mwenyezi Mungu ikuze Same, mpaka tunafanikiwa milango ya Same. Hatukuomba cha mtu, lakini kina Sheikh Abdulrazak wakija wanawaachia 2,000, alafu wanawaambia itumie vizuri. Wale watu wamshangaa shekhe, lakini tulikuwa naye baskeli mpaka tufuata nyuma. Shekhe, itumie vizuri, mimi naweza nije, naweza nisije.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Alifocus kwamba mambo yatakaa vizuri. Lakini tunakwenda tukifaulu. Nakumbuka umri wangu kidogo ulikuwa mdogo na shekhe kama miaka 3 hivi, mwana na mimi anajua anakuja kumaliza huko. Lakini kwa sababu ni kazi mmetumwa, lazima zile kazi zifanyike. Tunaingia msikitini, mtakawasomea lecture za kuhusu Ahlul Bait, mnawakuta kesho kwenye vilabu vya pombe. Tunaambia shekhe, asante bwana, kawaka, asante sana, ulichokizungumza tumekisikia, Mungu atakubariki. Lakini usione haya ninayofanya hapa kwamba sijakuelewa, nimekuelewa. Na ninakuomba kesho uje tena. Na ni wa kwanza yuko kwenye safu bwana huyu, na sio kijana. Wakati ule na unawakuta ni watu wa miaka 60 na kawaka maji yake. Tena nakwambia Sheikh, kama utaruhusu basi niongezee hata 300 niwahi nyumbani, sio aje msikitini. Hizi ni pole za waliokuwa ndani ya haraka ya kuifanya ABC iwe ndani ya Numuu. Watu walizoea hali zile za ufinyu wa mazingira, si tu kutafuta vichwa vya ABC, bali mpaka kwenye kazi tayari ulikuwa wewe ni sehemu, ni professional. Sheikh Jafar atakumbuka tukitoka Mwakidila na baskeli mpaka mjini kila siku kwenda kufanya kazi iliyotumwa, tena mnaiwa muda.
Ya utendaji wa kazi ile. Samah Sheikh Jafar, na hivi ndivyo alivyo tangu awali. Nakumbuka siku moja kama anakumbuka, tumelala mashehe wote, sio mashehe si hapa, lakini tumekaa tukiwa kama ni watendaji wa kazi za Allah tabaraka wa taala kwenye chumba kimoja, mashehe wanne. Sheikh Jafar ni sahihi eh? Mashehe wanne na ndio mashehe wa hauza, na husemi kitu, umetumwa kazi. Mimi ndio mtu wa kwanza Sheikh Abdulrazak akija Tanga, maka anafuata nyuma, akija pale mimi nalia kwa kufanya kazi kwenye chumba kimoja, mko wanne, kiasi kwamba hata mkitengukwa na udhu inabidi mfungue madirisha ili hewa zipishane. Hizi pole, lakini tulifaulu. Si kazi ndogo, si kazi ndogo. Vijana walipambana kubeba hiyo tuliokuwa nayo, wakakaa vizuri. Pole ya wengi tu ya waliosimama katika kuweza kubakisha athari, tukiwa na kina Sheikh Salman Nakuru, wakati wa kina Sheikh Yusuf wametoa katika masuala yake ya injinia wa majengo na anataka kusoma dini. Vijana hawa waliopambana katika ukuzaji wa taaluma ya ABC ndani na nje, mimi nasema kwanza wasomeeni Fatiha.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kuwavuna vijana wa maeneo ya nchi nyingine walio ni seti tupu katika Uislamu, sio ushia tu. Walikuwa seti tupu. Na Veko ambaye leo ni Samahatu Sheikh Jibrilu, kuna kina Hussein Twale, kuna kina Ibrahim Zengo tulioongozana nao katika safari ya tablighi, kuna kina Jasim kutoka Madagascar na wengineo wengi. Kusilimu tafuta dini, walioandaa mpaka wafike ABC ndio hao wengine leo naona kwenye majukwaa wapo mwaka mzima, mpaka walikuwa ni walimu na ni viongozi wa dini. Historia ya ABC si mnofu wenye mfupa, ni dagaa mkavu ambaye hana kitunguu. Kila siku unahesabiwa habari ya mizania haiko sawa, kila siku ni dagaa mkavu, mpaka mnafikia mahali mnafunga miezi mitatu, mnafunga kwa sababu kilichokuwepo kiwe futari. Kina Sheikh Abdulrazak wanajua, na kwa sababu ukao kidogo na samli samli mwenzangu alikuwa kidogo akichomoka, akirudi kwao kupata mkate wa bungeni swala la Muhammad. Ilikuwa ni dagaa mkavu ambaye hana kitunguu. Nazungumzia uhalisia wa hali. Maulama na viongozi wakiuza vyao, wakiomba watu wao, wakibaradhia kwa watu ambao wanajua hawatowasema nje. Lakini pia sitosahau mimi mwenyewe kujipa pole na watu wenzangu tu. Sheikh Abdulrazaki rudia Sheikh Siraji na kijana mmoja akiitwa Ahmed Anzuani katika lotafuta na mimi nimo, nimekutwa shati wazi Moshi, nimekamata spana za gereji. Leo ningekuwa fundi leo tena, nikifungua mashine ya Renault na vitabu vyangu vya Babu Maja Safina Najai waliopita pita huko wanajua, Wal asasi Durarul Badia na Matnujurumi, hivi ambavyo kila napokuwa nakuwa navyo, labda kuna mahali kuna brush ingawa ustadhi, nikawasomea Fatiha na 30, maisha yakaendelea, lakini nikaona acha kwanza niingie kwenye ufundi ili nikiwa ustadhi basi nikiwataka viboko kufungua mpira. Wanakuja Sheikh Yusuf alikuwa na Moshi. Sheikh Razak kashajua Kiarabu mkalimani, Sheikh Siraji naye mkalimani, naongea lugha za nje. Sheikh akitafsiria kwamba kijana huyo anaweza akatufaa. Bwana, unataka kusoma? Kusoma nini? Mimi nishasoma miaka 7 shule. Sema kuna chuo cha dini. Chuo cha dini wapi? Sehemu fulani. Basi tuangalie nije lini, mpaka siku niliingia hauza na ikumbuka, ilikuwa siku ya Jumanne. Lakini kwa sababu sisi watu wa ada tulikotoka, na siku ya Jumanne ni Mirihi, na ya ratiba ya dini kwenye Mirihi. Shehe mmoja anasema kwenye masuala ya Mirihi leo, akaangalia saa akasema, wacha waende, hiyo ni Mirihi, unaanzaje? Kadhaa kama ni Mirihi, mimi nitakumbana nao mbele kwa mbele. Mirihi nikitafuta nitawaambia. Sheikh Yusuf anapokea ukalimani wangu na akijiridhisha na akhlaki yangu niliyotoka nayo kwa nilikotoka, kwamba shekhe lazima nimbusu mkono, lakini niko mbavu wazi na mbusu shekhe mkono, nirudi ndani nivae kishati nimbusu shekhe mkono, nikubalie kuingia kule na awe na ridhaa na mimi. Mimi pia najipa pole, kwa sababu kutoka hapo na utaratibu mzima mpaka ukasikia leo Saidi fundi mkono ambaye ndio mimi. Hii ni kudhihirisha tu kwamba mimi nilikuwa fundi mkono, kwamba nikatambaa katika ratiba za kuweza kuwakuza vijana. Hii ni kwa yangu, hii ni kwa yangu fundi mkono, imetoka Alfanani nikatengeneza kwenye fundi mkono mimi mwenyewe, Nasir Said Nasir Alfanani, nikasema acha niite fundi mkono ikae vizuri zaidi, kwa sababu ni mambo yangu. Na nipa pole kwa sababu tulipambana na vijana ambao tunataka kuwatoa katika akhlaq na suluk walizokulia kwao. Si jambo rahisi kumpokea kijana aliyostaafu bangi jana, alafu ikawa kwamba baada ya miaka 4 avae joho huyu. Sio rahisi, sio rahisi. Hii ni nitoa katika ABC. Si rahisi mtu aliyozoea uzinifu kumfundisha muda. Si rahisi, si rahisi kufikia mahali kujielewa kwamba na udogo wa umri wako sijawahi kuwa ni mwalimu wa kawaida. Nataka niwahakikishie hilo. Sehemu zote nilikuwa head au assistant, sijawahi kuwa mwalimu wa kawaida. Mpaka Kibaha alikuwa Yakubu, mimi nilikuwa assistant wake kwa umri mdogo tu something. Mapambano ya ujana, maulama wanaongeza hauza hawajaoa, hawajaoa. Ni pole pia, labda ningekuwa na miaka 30. Na yaongea haya kwa sababu ndivyo ilivyokuwa ABC, utendaji wa kazi bila kujali umri wako. Jali umebeba nini, nini umebeba. Leo tukiangalia safu ni watu wa miaka 30 wamemalizika, lakini vijana miaka 30 ya kazi.
دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري.
ومعنى